Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni, angalia hili neno. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ndio kanuni kuu tatu nilizosema. Kanuni ya kwanza, Yesu anasema mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mtu anayehubiriwa injili ni mtu mwenye ufahamu wa kupambanua mema na mabaya. Ndio maana anasema wale wanaokataa watahukumiwa, wale wanaokubali watapata uzima wa milele. Ni sawa si sawa? Sasa anahubiriwa, anaamini au anaokoka, kisha anaamina. Sema amina. Nipe watoto wawili, leta watoto wawili hapa. Mwenye mtoto leta mtoto. Please leta mtoto. So nashanga, leta watoto wawili, watatu, wanne hapa. Changamka mara moja. Simameni hapa wamama. Simameni hapa wamama. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asanteni, simameni hapa. Watoto wenu wanaweza wakakaa hapa? Hapo itasumbua. Angalau dakika chache tu hapa. Ni wahubiri injili. Si vinaweza vikakaa eh? Nyie kaeni nyuma yake huko. Mshikilieni mgongoni huko kwa nyuma. Asante mama. Pole pole tu mama. Naweza kachuchumaa, naweza kunani sawa. Lakini lengo mnaangalia watoto. Si ni sawa eh? Sasa mimi siongei na hawa mama, mimi naongea na watoto. Tulikuwa tunauliza swali. Ubatizo, waliobatizwa wangali watoto wadogo, hao wako kwenye fungu gani? Ni sawa eh? Sasa kanuni ya Biblia nasema Yesu anatoa maagizo, sema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Huyu naye si ni kiumbe. Lakini hapa anasema hivi, aaminiye na kubatizwa. Sasa nataka tuwahubiri hao watoto, maana ni kiumbe, waamini wabatizwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninyi watoto, Bwana asifiwe. Semeni amen. Yesu anawapenda. Msipotubu dhambi zenu mtaangamia, mtahukumiwa. Kuna jehanamu. Lazima muende mbinguni, lazima utubu dhambi zako. Sema amen. Mbona hawaniitiki? Hapo ni sawa? Hiyo ni kibiblia. Biblia inasemaje? Kwa watoto wadogo, Biblia inasema katika kitabu cha Marko sura ya 10. Tusome mstari wa 13. Tunaenda sawa? Sasa hao nao si viumbe tunawahubiri, lakini hawaniitikii. Alafu leo nambatiza kwa dhambi gani? Umefika? Marko 10:13, mtu mmoja asome. Mtu mmoja asome. Soma.
Basi wakawaleta watoto wadogo ili awaguse.
Akaletewa watoto wadogo ili awaguse.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea. Manake watoto wenyewe mnifujo hapa, toka.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana,
Yesu alipoona akachukizwa sana.
akawaambia,
Akawaambia wale mitume,
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Mpe Yesu mkono. Soma mstari ule wa mwisho wa 15.
Amin nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Soma na unaofuata 16 mwisho. Sikiliza wa 16.
Akawakumbatia,
Yesu akawakumbatia watoto.
akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Yesu akaweka mikono yake juu ya watoto akawabarikia. Sio akawabatiza. Sio akawabarikia. Sasa angalia, watoto kama hawa wanaweza kunisikia? Huyu naweza nikamsikia alafu akatubu dhambi zake, alafu nikampeleka akabatizwa. Yesu asema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Mtoto ana dhambi gani? Watoto wote mbingu iko free kwa ajili yao. Sema amina.
Ngoja nikwambie, hapa ni zaidi ya dini. Watoto wetu wote ambao bado hawajui mabaya na mema, hawajajua kupambanua mabaya na mema, watoto wote wawe wa dini yoyote, wawe mpagani, awe ni Wakristo, awe ni wa dini yoyote itaje, dini zote, watoto wote ambao bado hawajajua mabaya na mema, mbingu ni ya kwao. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa nini Mungu anasema kwa watoto? Ina maana mitume waliwazuia, waliona huyu sio wa dini yetu, huyu sio wa huku. Yesu akakasirika na jambo hili. Asema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Wana tiketi huru. Wanaotakiwa kuhubiriwa injili ni watu waliojua kupambanua mema na mabaya. Ndio wanahubiriwa injili, wanaambiwa Yesu anawaza nini juu yao na shetani ana mitego gani juu yao. Na wanapoamini wanamwacha shetani, wanamkiri Yesu, wanapata mkataba na Yesu, wanaokoka. Na wakishaokoka wanafundishwa kuyashika yote, alafu wanaenda wakubatizwa ili kutimiza haki yote. Sema ubatizo ni kutimiza haki yote. Mpe Yesu makofi Bwana. Na mimi nataka nikwambie, kama ubatizo huo hautambuliki kibiblia, maana ubatizo wa watoto hautambuliki kibiblia. Kibiblia watoto wanapelekwa kwa kuhani kubarikiwa, wanapelekwa madhabahuni kubarikiwa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa mtoto mdogo hakubatizwa. Yesu alipokuwa mtoto mdogo alipelekwa hekaluni, akaenda akabarikiwa na Simeoni. Ni sawa si sawa? Kwa nini Yesu hajabatizwa? Na kama Yesu hajabatizwa, kwa nini watu wanabatiza watoto na wao wanasema ni Wakristo? Sasa unapoona namna hii, usibishane nao. Elewa huo ni utaratibu wa dini. Ni utaratibu wa nini? Unajua maana ya dini? Maana unaweza kufundisha jambo hili la kibiblia, wewe ukaenda kugombana na watu na kuwanyoshea mikono. Mungu hajaniambia nishindane na watu. Biblia inasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sema amina. Hilo ukiona namna hii ujue hiyo ni utaratibu wa nini? Wa dini. Sema huo ni utaratibu wa dini kubatiza watoto. Na kwa sababu ni utaratibu wa dini, usigombane na watu. Ni utaratibu wa dini. Ni mzuri kwao. Nisikilize. Lakini si wa kibiblia. Labda nikuambie uelewe. Ni taratibu tu za kibinadamu. Dini maana yake nini? Dini maana yake ni mkusanyiko wa watu waliokubaliana kwa pamoja kufanya mambo fulani fulani kwa lengo la kuabudu waonavyo wao. Tarudia. Dini ni mkusanyiko wa watu waliokubaliana kwa pamoja kufanya mambo fulani fulani kwa lengo la kuabudu waonavyo wao. Lakini wokovu ni agizo la Mungu kwa mwanadamu, ili mwanadamu ayafanye aagizwayo na Mungu, na ndipo Mungu anajifunua kwa mwanadamu na wanakuwa wana wa Mungu wanaoongozwa na Mungu. Wokovu ni agizo la Mungu kwa wanadamu, ili mwanadamu kile anachoagizwa na Mungu anapokifanya, Mungu aliyemwagiza mwanadamu anajifunua kwa mwanadamu, na ndipo mwanadamu anamjua Mungu kwamba Mungu anataka nini. Sema amina kama unanielewa. Ndiyo maana nilikwambia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, anasema Paulo anaandika, anasema naombea roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Yesu. Maana kama Mungu hajajifunua kwako, huwezi kumjua kamwe. Kwa hiyo ukikuta watu wanabatiza watoto, huo ni utaratibu wa dini. Na utaratibu wao achana nao, maana ni vyema wao, hawaunji sheria ya kibinadamu, lakini kibiblia sio sawa. Sema amina. Sema amina. Umenielewa mpaka hapa? Ndio. Namba 5. Swali namba 5.
Ubatizo wa kibiblia ni wa namna gani? Ni swali la msingi sana pia. Ubatizo wa kibiblia ni wa namna gani? Haleluya. Ubatizo wa kibiblia ni wa namna gani? Swali la 5. Yohana sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Yohana sura ya 3 mstari wa 22 na 23, Biblia inaandika inasema hivi. Umefika nisome? 22 23. Yohana sura ya 3 22 23, Biblia inasema hivi. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Angalia anaposema walikwenda mpaka, inaonyesha kuna hatua, kuna umbali, kuna ka distance. Sawa jamani? Walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Lengo lao kubwa walikwenda kufanyaje? Kubatiza. Angalia mstari wa 23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu. Kwa nini? Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakafanyaje? Wakabatizwa. Namba 5 anasema ubatizo wa kibiblia ni wa namna gani? Ubatizo wa kibiblia ni wa maji tele, ni wa maji mengi. Kumbuka Yesu alikwenda kubatizwa mto Yordani. Mto sio kidimbwi, mto sio maji kidogo, ni maji mengi. Amina. Ndio. Yesu kama kielelezo chetu kanisa alibatizwa mto Yordani, na hapa anamaanisha ni mahali penye maji tele. Maji tele maana yake maji mengi. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Na Yesu alibatizwa kama tulivyosoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 13, ambapo anamwambia Yohana, kubali hivi sasa, maana inatupasa kutimiza haki yote. Mkristo anapaswa kutimiza haki yote. Angalia, kama Yesu alibatizwa, yeye mwenyewe alibatizwa. Je, Wakristo wengi leo wamebatizwa? Kama Yesu alibatizwa, mitume walibatizwa, Wakristo wengi leo wamebatizwa? Na kama hawajabatizwa, kwa nini? Swali la pili, wanatimiza haki ya nani? Ama hawatimizi haki kwa sababu gani? Mungu atusaidie. Tuendelee. Ubatizo wa kibiblia ni wa maji tele. Tunaenda sawa? Ndio maana walikuwa wanatoka wanaenda paka Uyahudi. Ina maana hapo nyumbani kwao hakuna maji ya kunywa. Hawezi kutengeneza hata kadimbwi hapo nyumbani tu wakakasakafia wakaweka maji. Hao saa ingine usigombane nao, ni uvivu tu. Biblia inifundishi hivyo. Nitakwambia kwa sababu. Kwa nini maji tele? Kwa nini iwe ni maji tele? Swali namba 6. Kwa nini ubatizo ni wa namna gani? Ni wa maji tele. Kwa nini uwe wa maji tele? Namba 6. Kwa nini uwe ni wa maji mengi? Mungu atusaidie. Kwa nini uwe ni wa maji mengi kanisa? Warumi sura ya 6. Kwa nini uwe ni wa maji tele? Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Alafu andika Wakolosai 2:12. Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naomba ufike na mimi ili uone. Umefika? Kama una Biblia kubwa ni ukurasa 1 1 1 1 1 4 1111 ili ufungue haraka. Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Nami nasome, naandika hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kumbuka swali nauliza hivi, kwa nini iwe kwa maji tele? Kwa nini iwe kwa maji mengi? Biblia inajibu inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa kwa njia ya mauti yake? Unaweza kuuliza swali, Yesu alibatizwa kwa mauti ipi? Kwa njia ya mauti ipi? Nitakujibu, ngoja twende taratibu. Angalia, hamfahamu ya kuwa sisi sote hawa ni tayari wameshabatizwa, hao watu anayezungumza hapa, si ndio? Hamfahamu maanake hamuelewi, hamjatambua, hamjajua ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Oh, siri kumbe unapobatizwa na wewe unabatizwa kwenye mauti yake. Unabatizwaje? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Angalia, kwa maana kama tulivyounganishwa naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganishwa kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili, maana yake wengine hawalijui. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusiitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Umeona? Anasema mlikufa pamoja naye kwa njia ya nini? Ubatizo. Yesu ameweka njia ya ajabu sana, ama Mungu ameweka njia ya ajabu sana. Yesu alikufa, aliuawa. Ni sawa eh? Pale msalabani. Akafa kabisa na watu wakajua amekufa. Akapelekwa kwenye pango la kaburi. Na kaburi lilikuwa limeandaliwa kwenye mwamba. Akaingizwa kule, alafu juu akafunika kwa nini? Kwa jiwe kubwa. Ni sawa eh? Akakaa kwenye moyo wa nchi kwa siku ngapi? Siku tatu ndipo akafufuka. Siku ya tatu ndio akafufuka. Sasa Mungu anaona kanisa kuliko kila mtu akiokoka atimiza haki yake, mojawapo ni kubatizwa. Mungu akaona kuliko kila mtu afe, ungepaswa ukiokoka uwawe, ufe na wewe siku ya tatu ufufuke. Mungu akaweka njia mbadala kushiriki mauti yake Kristo. Anasema mlikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Sio njia sasa ya kuuawa kimwili. Kwa nini maji tele? Maji tele kwa sababu Kristo kama alizikwa, jiwe likaviringishwa kwenye mdomo, maana yake ukipita ulikuwa huwezi kumuona. Ni sawa si sawa? Ameshazikwa. Mungu akatumia kwa njia hiyo, mwanadamu anapopelekwa kwenye maji tele, maji mengi, anaenda akabatizwa. Maana yake kwa sekunde 2 ama 3 ama 4, ile sekunde ya kumpeleka ndani, kitendo cha kuzamishwa kwenye maji katika ulimwengu wa roho inaonekana umekufa. Umekufa. Kitendo cha kutolewa inaonekana umefufuka katika upya wa uzima. Kwa nini Mungu ameweka namna hii? Mimi sijui, lakini ndivyo ilivyo. Lakini kitu cha mwanzo anasema hivi, ili dhambi isikushike tena. Dhambi ni jumla ya neno. Dhambi zingine ni laana, mikosi, roho za asili, roho ya dini ambazo zinawashika watu hata waliokoka wanageuka geuka kama nyoka. Lakini unapobatizwa kwa kumaanisha kama alivyofundisha Filipo kwa yule towashi. Kwa nini batizo? Unaamini kwa moyo wote kwamba Kristo alikufa akazikwa kabisa really. Leo kanisa linazikwa kwa njia ya maji, na kwa njia hiyo Mungu anapoona unafunikwa dakika moja tu ile mbili, pap, ile unatolewa namna hii katika ulimwengu wa roho, ile kupelekwa namna hii kwenye maji, Mungu anasema ameifia dunia, amefia dhambi. Ukitolewa namna hii, Mungu anasema amefufuka katika upya wa uzima katika jina la Yesu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wacha tusome hapo. Mtu mmoja asome kama amepata. Wakolosai 2:12. Oh, Mungu ni mwema. Umefika? Soma. Maana neno fupi tu. Kolosai 2:12. Inasema hivi. Acha nisome. Kolosai 2:12. Tumefika wana wa Mungu. Inasema hivi, mkazikwa pamoja naye. Oh, Mungu wangu. Unajua maana ya kuzikwa? Si tunaendaka kwenye mazishi. Ni sawa si sawa? Biblia yako naye imeandikwa hivi au ni ya kwangu tu? Angalia imeandikwa mstari wa 12.
Nasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo ubatizo mkafufuka pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Umeona neno hilo? Mungu ameweka badala kila mtu afya akae siku ya tatu. Mungu akaweka njia hii. Kanisa la Kristo halitaenda kama dunia inavyoenda. Kanisa la Kristo lazima watu wakufe na kufufuka kwa njia ya ubatizo. Ubatizo wa namna gani? Ubatizo wa maji tele, sio maji kidogo. Biblia inasema maji tele. Ndio maana Yesu katika mwili wake alikuwa anachukua hatua ya kutoka alikotoka kwenda Uyahudi, anaenda mpaka Uyahudi kwa siku nzima, anakaa kule akibatiza. Na Yohana naye alikuwa kule Sinoni karibu na Salimu, maana kule kulikuwa na maji tele. Kwa nini maji tele? Kwa sababu maji Mungu anayatumia kama sehemu ya makaburi ya watakatifu wanaotimiza haki yote. Unakufa na kufufuka katika Kristo, katika upya wa uzima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na baada ya hapo Biblia inasema dhambi haiwezi kukugusa tena. Huwezi kumwangalia mwanamke au mwanaume namna hii, mwili wako kaharibikiwa, ujue hujafa. Na kama ulibatizwa kwa maji mengi, hukufundishwa maana ya ubatizo, ndio maana ile roho haijakuachia. Nataka nikwambie, unaweza ukakaa duniani. Ndio maana Biblia inasema duniani kuna watakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 16, nasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kitu kilicho bora ni kizuri, hakiguswi. Kwa nini watu wanaanguka kwenye dhambi wanarudi? Ni kwa sababu hawajaelewa maana ya kubatizwa. Hawajajua ulimwengu wa roho unavyoshughulika. Watu wanafikiri kubatizwa ni fashion, na wengine wameharibu kabisa. Wanabatiza watoto alafu kisha kuwa mtu mzima, alafu ndipo wanaenda kubariki. Imeandikwa wapi? Na nikakwambia huo ni utaratibu wa kidini, usigombane nao. Lakini mimi nafundisha ubatizo wa kibiblia na faida zake. Faida yake, unapokufa pamoja na Kristo, ile kitendo cha kupelekwa kwenye maji pap, Mungu anasema tayari amekufa, mtakatifu amekufa, anaifia dhambi. Ukifufuka namna hii, nakwambia hata mwanamke mwanaume akatize uchi, ukimwangalia unamshangaa, unamwambia shetani, huna mamlaka, mimi nilishakufa, nimefufuka, niko pamoja na Kristo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitu kilichokufa kikafufuka hakina asili tena ya dunia hii. Yesu alitembea duniani, hakuwa na asili ya dunia hii. Wanawake walimtamani, jamaa huyu mbona haoi? Wanajaribu kumvalisha mavazi mazuri ya thamani, kama atatafuta hata mchumba. Akasema mimi ni Mungu nayetembea duniani, mimi nimekufa na kufufuka katika upya wa uzima. Sema amina kama unanielewa. Ngoja nikwambie. Ndio maana nafundisha ubatizo wa nini? Wa kibiblia. Sasa kama watu wengine wanafanya tofauti, ni Biblia ipi wanajua wenyewe. Lakini kama wanafanya kidini usiwahukumu, maana wameamua. Umeshajua maana ya dini ni nini. Usigombane nao. Hiyo ni utaratibu wao. Ni sawa. Lakini utaratibu wa kibiblia uko wazi. Ngoja nikwambie kitu kingine. Alafu kisha ukisha kufa kwa njia ya ubatizo, alafu kafufuka katika ulimwengu wa roho, linamaanisha namba 7, umemvaa Kristo. Namba 7, ukisha kufa kwa njia ya ubatizo, sawa sawa na Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 na Wakolosai 2 mstari wa 12, anasema mkafa mkazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na kwa njia ya huo mkafufuka pamoja naye kwa kuziamini nguvu zake. Ukishafufuka watu katika ulimwengu wa roho hivi hivi, katika ulimwengu wa roho unavikwa gwanda, unavikwa vazi, unavikwa vazi la mbinguni linaloitwa Kristo. Mungu anafanya vitu vya tofauti.
Soma Wagalatia 3 mstari wa 27. Soma Wagalatia 3:27. Umefika? Mtu mmoja asome. Wagalatia 3:27. Soma.
Maana ninyi mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu. Si umeelewa maana ya ubatizo eh? Ni wa maji tele. Na ni kwa nini maji tele? Si umeelewa eh? Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu, sio katika dini fulani, katika Kristo Yesu.
mmemvaa Kristo.
Mmemvaa Kristo. Shangilie Yesu kwa makofi. Biblia inasema umemvaa tayari. Sasa nani atakwambia hujamvaa? Na kama umemvaa Kristo, nani atakuchezea? Nani atakusogelea? Biblia inaniambia nguvu ya Mungu ipo katika kujua. Ndio maana anaanza kufundisha katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3, anasema hamfahamu ninyi mliobatizwa, mlibatizwa katika mauti yake. Anaposema hamfahamu, maana yake hamuelewi, hamjagundua, hamjatambua. Na kama hujatambua huwezi kufaidi. Lakini ukitambua kisha batizwa, unafufuka katika upya uzima. Dhambi inakukimbia, laana inakukimbia. Hata kama una roho ya asili ya kwenu inaondoka. Hata kama kwenu wanakufaga haufi tena. Kwa nini? Umemvaa Kristo. Hata kama kwenu wanachanganyikiwagwa, na kuambia unamvaa nani? Kristo. Hata kama kwenu wanatoaga mimba, haitoki tena. Wangapi wananielewa? Jambo hili Mungu alinifundisha miaka kadhaa. Alinitokea akanifundisha, ananiambia andika. Watu wangu wamepoteshwa kwa sababu hawalisomi neno langu. Nasema mimi ni Mungu niliyeshuka nikaja kwa njia ya mwili. Mimi sikuzaliwa kama mwanadamu. Ndio maana Miriamu uwezo wa kuchukuliwa mimba hakukutana na Yusufu. Uwezo wa kuchukuliwa mimba ilikuwa ni ratiba iliyopangwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, hakuwa na mbegu ya kibinadamu, ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipozaliwa Yesu ilikuwa ni Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio kitu cha kidini kidini. Sio kitu cha certificate. Ndio maana anasema ninyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana, mnafanya vyema, lakini mbona hamyafanyi niwaagizayo? Yesu ni kielelezo chetu. Alipokuwa anakuwa, wazazi wake walielewa sheria, walimpeleka kwa kuhani, na kuhani hakukosea. Kumbuka Simeoni hakufa. Wasomaji wa Biblia katika Luka unaelewa kwa nini Simeoni hukufa. Mungu alikuwa amemwahidi mpaka amuone Mesia, na alipomuona Mesia alifanyaje? Alikwenda kumbariki, akabariki na wazazi wake ili wamlee katika njia ipasayo, maana kila mtoto anayezaliwa Mungu ana makusudi naye. Kwa hiyo alipombariki, angalia maneno ya mwisho ya Simon alipokuwa anambariki yule kuhani, anambariki Kristo, anasema sasa mtumishi wako anaweza kwenda kwa amani. Maanake amemaliza lile Mungu alilomwahidi, na baada hapo hatajwi tena yule kuhani habari zake, maanake akafa. Mnanielewa kitu nasema? Yesu akaniambia kwa nini mimi nilipelekwa kwenda kubarikiwa, sio kubatizwa. Na baada ya hapo nilipokuwa mtu mzima, najua kupambanua mema na mabaya, naanza kupambanua dhambi nini, nilijipeleka mwenyewe kutoka Nazareti mpaka, kutoka Galilaya mpaka mto Yordan. Haituambii kilomita ngapi, lakini alikwenda ili akabatizwe. Kwa nini kubatizwe? Ili kutimiza haki yote. Ndio maana wakati anamaliza Injili anawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na ninyi nawapa mamlaka, enendeni duniani kote, ulimwenguni kote, mkawahubiri kila kiumbe. Yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kuna kuamini, uhubiriwe Injili, unaamini, unabatizwa. Na ubatizo nimekuambia wa kibiblia. Wangapi wananielewa? Bwana Niambia nifundishe kanisa, usifundishe kidini. Fundisha kama ambavyo mimi nataka ufundishe. Wote ambao wamebaki duniani hawakutaka kufundisha. Baada ya kifo huwezi kwenda mbinguni. Hata kama unasema Mungu ni wa rehema, mbingu sio ya rehema. Mbingu inahitaji mtu ambaye amesikia na kufanya yale yapasayo, ndipo utaingia mbingu. Wangapi wananielewa? Najua yako maswali. Swali la kwanza, kuna mtu mmoja alikuwa msalabani pamoja na Yesu. Wao walikuwa ni majambazi, walihukumiwa sawasawa na sheria waliokamatwa nayo, ni sawa eh? Na makosa waliokamatwa nayo, si ni sawa? Na Yesu alihukumiwa kwa sababu anamtaka kumkomboa mwanadamu. Mmoja akatambua kwamba hii damu haina hatia, wao ndio wana hatia. Unakumbuka yule mmoja alivyojuta? Akamwambia, najua wewe huna hatia, sisi tuna hatia, lakini Mungu, wewe Yesu Kristo, utakapokwenda usinisahau na mimi. Maana yake alikuwa anatubu. Na Yesu alimwambiaje? Leo nitakuwa pamoja na wewe paradiso, nitakuwa pamoja na wewe mbinguni. Si ni sawa eh? Aliahidiwa wokovu pale pale. Swali nasema,